So guys, this is how now the ugali is divided. Huh? So hiyo ni ya babu. So that's for my grandfather. So guys, make sure you subscribe to my YouTube channel, comment to my video, like these videos and share. I'm going to make another video, another interesting video showing how we cook here, how our supper is normally prepared, how we prepare our firewood, how my grandmother cooks ugali, the staple food here in Western Kenya. So catch you in the next. So guys, this is how we prepare firewood in my grandmother's place. This hardworking boy here is called Douglas. Douglas is my young uncle. Yeah. This girl here is called Precious. She's my cousin. So this is how they split the firewood to make them into small chips. My grandmother is preparing their water. She's going to boil this water for ugali. So this is my grandmother. I already showed you her. She is called Petronila Masibo. Masibo now is my grandfather's name. So they already wedded. So now, right now, she's using the grandfather's surname, the family name. So my grandmother here is preparing our supper. Yeah. Yeah. Hii kanisa inashinda Uncle Jose miaka?
Mbali sana.
Aya, inanishinda hata mimi. Aya, nani mwingine?
Iko 1990. Nono nakhwombakha nekesali isikuli yasoma. Ne bakhina mekwaya nibo baba batayi.
So in short, my grandmother is talking in Bukusu. She's saying that that church is very old. When it was built, my mother was still in primary school. So my mother and her sisters and brothers used to dance in choir in that church.
Yaba 86.
And that is...
Ilikuwa 86.
Okay, now my grandmother is saying the church was built in 1986. 1986. During that time, no plans for me were already set. So my mother was still in school. Yeah. So that church was built in 1986 when one of my aunties was born. So 1986. Cynthia, umesikia? Hiyo kanisa ilitengenezwa 1986. My mother was very young because from 1975 mpaka 1986, hiyo ni 11 years. So that church was built when my mother was 11 years old. Yeah. So that's it. And my grandfather here is an old age mate with Saddam Hussein. Babu, sasa yuko na miaka ngapi?
Now 70.
70 years. My grandfather is 70 years now. He's an age mate with the Saddam Hussein, the late Saddam Hussein.
Yeah.
So these two people share one name. My grandfather with my son here. So the full names for Jason are Jason Stephen Muinde. Unaitwa nani? Jason nani? Jason nani? Muinde. So Jason Stephen Muinde.
So my grandfather is Stephen. So I named my son after my grandfather and my father.
Jason.
Hey, Uncle Benja.
Jason.
Enda usalimie babu. Babu yako. Na uko na babu wengi?
Babu. Sasa.
Enda usalimie.
Jambo. Acha nibebe wewe.
Pia utakuwa engineer kama hao.
Haya. Hey. Nimekuambukiza. Ah. Jason. Mtoto mwingine hapa.
Umetokea Bungoma?
Jason mwingine alitoka kulala tu madakika chache yenye imepita. Jason.
Tumetembea mpaka huko chini mtoni, Kewa kwenyewe huko.
Hey. Kwa mguu. Yes.
Unajua natengeneza YouTube videos, huh?
Hey.
Yeah.
Oh.
So hata hiyo ndio primary reason nilikuja.
Hey. Serious?
Yeah.
Hey.
Nilikuja kutengeneza some videos. Ndio maana sasa uliona nimeenda tena nikarudi.
Mimi niliona ni sacrifice.
Because nilikuwa nimeinvest kwa hii series ya videos. Nafanya documentation ya life yetu. Yeah, hata kama sio full but brief.
Kiasi.
Yeah, because tumeanza kufanya YouTubing Kenya sana.
Itakuwa poa.
So tumekuwa tunafanya documentation ya life yetu.
Hiyo inakuwa a record in history.
Yeah. Because ikikuwa YouTube inaweza onwa any year, mwaka yoyote.
Yeah. Si ndio?
Yeah, and hatuwezi poteza hizo footages
Kwambia hiyo itakuwa imesaidia.
sana.
Hii sweta nimevaa tu leo. Vumbi. Ah, sema. Nimezipanga tu saa jana nyanya kusema.
Acha nikuje nifanye ndio nifanye profile ya Uncle Benja. Because tushafanya babu, nyanya. Hiyo nilifanya siku tuliingia. Sasa hii tumekuwa tunaongelea kuhusu hii kanisa inaweza kuwa na miaka ngapi saa hii? Ndio ameniambia ni ya kitu 1986 hapo.
Tangu wanunue.
Hiyo.
But the building ilikuwa 94.
94.
Ilikuwa hii ilijengwa, tulifanya kwa nini 96, that is 95 ndio ilijengwanga. 95, 95, 94. Ndio tulikuwa tunaimbia kwaya hapa, tukatepia manyimbo hapa kwa hii nyumba. Kwaya tukatoa nyimbo hapa. Tulikuwa na party every December ya kwaya ya Catholic. Basi 90, 94, 95.
Alikuwa mwaka gani? Si 94 mutamanini.
Enji zaino hii mjengo. Matofali tulipika na kina Augustine 94, 95.
Nenda kuchaka.
Matofali
Na kamasanja kama
kwa msitu ilikuwa 87. Aweka so batoro. 87.
yaba 86.
So hiyo.
Kulikuwa na kitu ya hiyo ni ya mchwa hiyo. Mrefu ilitolewa for years.
Kichwa inauma mimi.
Kuna chimbwa manually, manually, manually. But finally ikaisha.
No wonder kulikuwa na kamlima pale.
Hata udongo yake hii ni part of it, ilikuwa ni enrichment ya hii matofali.
Niliona pale mahali kulikuwa na kamlima na kumbe kumbe zilikuwa zinatoka pale hata na mchwa.
Hiyo kitu imekuwa, in fact ingine ilikuwa transformed at this other area. Nyuma ya hii jikoni kwa Fena, kwa Rospera. Ilikuwa kubwa.
Kulikuwa na mlima hapa. Hata I think bado iko. Bado sasa ina kamlima hivi.
Hii ndio ilikuwa na hiyo kumbe kumbe kabisa. Lakini hii 86 hapo. Lakini hii mjengo ni ya 94 5.
94 4 5.
Kina Julius na Matiti akajengako ikaanguka.
Aya.
Ilianguka. Tena wakakuja wakarepair. Na the same same track imedevelop. Sasa kuna hiki kwa balance hapo. Balance ni hiki.
Yeah.
Iko hapo.
Jason, endesha pikipiki.
Anaendesha.
Huyu jamaa anatutesanga bwana. Unalipa tu pikipiki mpitishe mara Ama atuone
Unajua vile ananifanyia Nairobi? Nalipanga pikipiki tu boda. Inizungushe tu naye.
Azungushe na yeye arudi.
Turudishwe hapa. Na uzuri ukimfanyia hivyo, anatulia hata hawezi kukusumbua tena.
Jason.
Kwanza anakuambia tuende kwa nyumba sasa tuone TV.
Huyu ni mtoto mwingine sijui ametokea wapi.
Ni maana anamuuliza sasa.
Oh, wacha huyu mtoto nimtoe. Huyu mtoto wa kiendi alikumchafu, lakini mtoto wa nje huyu ni mzuri tu. Bas.
Huyu mama kitoto. Huyu nani kwa kio? Huyu ni nani?
Kwa mtoto kingine.
Eh? Amejijua.
Amejua Jason, nimesikia ati Jason.
Eh?
So umetokea Bungoma?
Nimetokea, nilienda Sang'alo Institute nikarudi hivi Bungoma kwa Mwereri ndio nimerudi hivi.
Hujamalizanga Sang'alo.
Sang'alo bado mimi niko na projects mingi huko.
Oh, ni projects
Ya shule. Na tena zangu tu za garage garage hivi.
A few minutes later.
Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sana nenda finira chechemekwe.
Mna make sure kila kitu imewekwa in place, si ndio? Mtachapwa.
Hiyo uonyeshe watu vile wanabahau ugali.
Nyinyi mko na bahati, sisi tulikuwa tunapigwa.
Na kupika ugali.
Sisi tulikuwa tunapika ugali hapa.
Usifikirie huyu hajapika.
Jamaa, hebu shika mwiko.
Mimi najua kupika.
Nyanya mpe mwiko.
Mimi nitapika kesho.
Hakuna.
Na kukaranga mboga.
Nitapika kesho. Unajua?
Na kulima.
Wewe unafikiria mimi ni ule haya.
Huyu anashinda.
Anakushinda hapa.
Huyu anapikanga hapa.
Ona huyu. Hebu pe ule marobo ingine iko huko apike.
So guys, we used to cook ugali like this. I even used to do this. So be it a boy or a girl, it was a must you pass through here. My grandmother could whip you using that cooking stick until you see fire.
Koroka ya risasi. Utaona.
So this is
Hii mboga hii Ugali na mboga.
ugali.
Ona vimerudi fresh. Niona nikidondoa.
Una miula.
Managu.
Na miura. Na miura kabisa.
Hakuna maunda itakuwa.
So she is really stirring it very well and perfectly to avoid seeing those boluses with uncooked flour. They are normally round. Huh?
Kuletea maji dogo.
Yeah.
Maji dogo.
You can see how she's doing it. We also passed through this step.
Hata asubuhi chai.
We used to cook like this. So we had a duty whereby today it was me, tomorrow my brother, the other day my uncle. So we could do this every day. So you could just sit down and know tomorrow is your day.
Maji dogo naona leta maji.
You come, do the thing, then you are done with your day and wait for another time. So advantage is we used to be many here. So you could start like today is on Tuesday, so you could cook on Tuesday and then cook on the other Tuesday.
Haya, we are sorry, sir.
So if you are a Nairobi product, you cannot do this. This is only for the chosen ones.
You can easily overturn the cooking.
Can you imagine cooking like this? All hands on the cooking stick, and the sufuria is not.
Nyanya Kunja sura.
Wapi?
Alishaongea.
How are you?
I'm cooking ugali.
I am cooking some food, please.
So this is my grandmother.
What are you cooking?
She used to whip us until you could know how to
Cook
Ugali
cook ugali.
Busuma.
With what?
Boy.
Omena in this one.
Suta.
Sucha, this is
We call it managu.
We call it managu, But
Managu.
Manakwe.
Managu.
Managu.
I will find a scientific name for that.
Managu is a Kikuyu name.
For that vegetables. For those vegetables, sorry.
Jason.
So this ugali takes time to be ready.
Bukusu na masaka.
Na masaka.
Esu.
Yeah.
Na masaka.
Na masaka.
Na masaka.
In Bukusu.
Yeah.
Endulupa.
Busia si tunaita isuta.
Suta ndio si gali.
Mio.
Hapa.
Haya.
Suta.
Jason.
Inafanya nyo tuonyeshe ukipika ugali ya muhogo.
Iko.
Nimepanga kuiba miwa yako.
Yaani nasahau kuiba. Sasa hivi nimekuwa ndio nimeikumbuka.
Mala lola ndi khu video. Hey, olandolakho.
So guys, this is my uncle. He's a cousin to my mother. His name is Isau. We normally call him Isa. So we call him Isa. He's the one working with my uncle with that tractor. So he has just come for this jerrycan so that he can get fuel for the tractor. They are right now working in our farm, plowing some land there so that people are now getting ready the farms, cultivating the farms to start planting. The planting season is around the corner. So he has just come to get this jerrycan for fuel, for diesel. That is for the tractor.
Enywe lundi mwikhale kamechi khusu. Mimi nimesha. Bindu byechule.
Mimi nimeleta hizo zenye umesema.
Na bifuria iko uji.
Eh?
Abano nerakho ta.
Oh, mna tractor imeisha mafuta? Tractor imeisha mafuta? Eh. Oh, mnalima wapi sahi? Kwa muhindi? Oh.
Bao. Anakuja. Anakuja.
So that's my brother Brian carrying Isa.
Anakuja.
Ngoja anakuja, anakuja. Anakuja. Anakuja.
Yaani sekhabacha kamechi ta, nebabikha kamebipira.
Hata hiyo maji si ndio tunafaa tuende, si ndio tulifulia.
Mkhache muchuli. Mutaenda kesho.
Si ndio tulifulia maji, si ndio tunafaa tuende. Si watoto wanatoka shule wanakuja kuchota. Kesho mtu anachota.
Mukhache muchuli sikila Muchota ne mwisinga ne mwisha.
This is how now the ugali is divided. Huh? It is normally divided according to age mates, and then if it's for boys or for girls. And the old man himself, he normally receives his on his own bowl or plate. He has his own separate plate. So hiyo ni ya babu. So that's for my grandfather.
Ya wasichana.
That's for the girls. These small girls. The older one is right now in class 8, standard 8, or grade 8, if I'm not wrong. They're around 14, 15 years and below. The older one is right now, Nelly saya ako 15 years. Ako miaka 15.
Hata sasa hii yenyu, hii. Sasa hii yenyu.
Now this is ours. The big one is ours.
Namala mwana mu ngorwa omutura omusamia omunani.
Si ndio mutura kweli? Musamia kweli.
Omunani. Omutura. Omunani.
Unaitwa aje? Pressure.
Muhayo. Muhayo.
Muhayo kweli.
Bakhayo.
Hapana, Muhayo ni madhe. Naitwa aje? Enda ulete sufuria.
Mala ekholo yokorwa abo ubalira.
Nyanya, ni kulelewa Nairobi. Unaitwa aje? Madhe hiyo kitu ameniambia mara ngapi?
Malako.
Hata wako rwe koloyo hata wako bula munda luhi. Urudi tu kwa tumbo ya mama yako. Hakuna faida.
Urudi tu kwa tumbo ya mama yako. Haujui tribe yako. Haujui tribe yako inaitwa nini?
Kwa tumbo.
Muhayo ni wewe ni
Maana.
Muhayo, hayo ni madhi. Madhi ni mhafupaswa Muhayo na Mteso.
Na Mteso.
Sasa mimi kwetu mimi ni Not Msamia.
Mkosa kabila.
Wanaitwa aje?
Mkosa kabila.
Hebu jaribu kutaja hizo lugha za huko Busia nyanya.
Samia. Samia.
Sia. Nini?
Wacha niangalie. So after cooking ugali, this is where it is placed so that it is kept warm. It does not get cold, because when ugali gets cold, it's not delicious. So this thing, it is a traditional hot pot. Yeah, it is made from a traditional basket. Yeah, this one keeps the food warm for some time before it is served to the family.
Ni watu wengi.
Alafu najua mna. So after ugali has been prepared, it's now time to fry some omena. I don't know what you guys call omena in your native languages. And my wife right now is ready to prepare them. She wants to fry them. These are the ones that we will eat with ugali. So without wasting time, let's get into the video. Pia nikuchukua kwa video jisema ni nani?
Hey.
Eh? Ama unakuwa mshai? Nyango Philip naona anazeeka. Kama amefikisha
Mwana siku nani? Nesaenda. Mimi namwambia na amekaa.
Kama Uncle Philip sasa amefikisha watoto hivi, yeye amezeeka. They know form 2. Wewe class 6. Sasa kuna shida, kuna mtu alikunyang'anya last born. Ango Mark tena alitokea wapi? Ango Jomba. Umetokea wapi tena?
Peleka mtoto outing.
Yeah? So this is Uncle Mark, huh? He's the uncle that I used to hang out with, huh? We used to walk together. He has just arrived with his son. Uncle Jomba, mumetoka kuzungukia wapi tena?
Tumekuwa tu pool.
Kwa pool na Wisdom?
Eh.
Ampia anacheza?
Eh.
Pool ya wapi hiyo?
Hii moja tu hii ya boxing hii hapo kwa busi.
Kwani siku hizi haiko hapa karibu kwa Kalo Loko?
Hokola.
Natengeneza video hapa vile watu wanapika.
Shaweka nyanya, songea hapa, songea hapa.
Inakaa aje saa hii?
Inafaa light.
Ngoja, mbona unaona vile hii video iko clear? Hata unaona clear kushinda vile unaiona yenyewe pale. Cheki hiyo omena vile inaonekana vizuri hapo kwa video.
Ni phone
Hivyo ndio tunapika omena.
Hii ni kali.
Shaweka nyanya. Jason.
Hii hata nikikuonyesha tu hivi.
Mtoto alikuwa anaenda.
Hii nikikuonyesha tu hivi. Ha?
Eh?
Hii nikikuonyesha tu hivi. Inaona mpaka dhambi zako. Tunaona mpaka dhambi zako zote. Na utuliangi bana. Umeenda hiyo kona umesharudi huko huku. Ama unaangalia watoto wako?
Angalia nimesema ameenda.
Sasa njiwa ni wangapi? Sasa njiwa ziko ngapi? Eh? Ati hata hujui? Ni wewe ndio ushazifungia? Aya. Usharudi kumbe? Aya.
Nilikuwa nimesahau simu kwa charging hapo, wasemaga nono.
Kitambo na ameenda ona tena maziwa yenyewe. Hata hukuweka maziwa chini.
Walikuja mozi yanu no. Check up na kawache.
Oh. Simu iko wapi nikupe?
Ona kama balekelezange nekule ndeka. Yako namo. Yako no. Mosi nyo na futu.
Hey, nani huyu?
Salimia yako Mainga.
Mambo.
Ako na kangumu.
Sasa. Oh. Habari yako?
Wacha ni Hata akae kwa pikipiki.
Iko side gani kulete? Iko kwa meza hapo?
Iko kwa meza tu hapo kwa chaji.
Sawa.
Hata iko na housing yake kando tena.
Haya.
Kwa nje naona.
Haya. Pasalimie. So guys, right now it is 6:40 p.m. Some of the cows have already been taken to where they sleep. My grandfather preferred these cows to sleep under these trees because sometimes it rains, and this can provide a temporary shelter to the cows. So the cows here are kept the traditional way. We don't have a cow shed with a roof. So this is one of the cows. The other one is there. The others have still not yet been brought where they sleep, like these two, actually three. First one, second one, third one. So these are the cows now. So my wife Cynthia here is still cooking. So my wife is not a slay queen. She can go with any environment. You can see she's cooking using firewood with a lot of smoke. She's already used to the LPG, liquid petroleum gas, and firewood. Sorry about the noise. There is a nearby mosque. Right now you can hear they are doing their evening prayers. Huyu paka ataingia ndani ya mboga.
Hata watu walitambui bwana. Yaani kuna yule mwenye amenitumia ati mimi niko na mashida, sijui nitakaa nifanye nini? Ndio hiyo imeruka. Sasa hii ndio huyu sasa hii mwingine ananitumia message ati hi dad. Na kuomba unitumie 2100.
Hawa ni conmen.
Ah, ati box yangu ilivunjwa, si ndio?
Ati box yangu ilivunjwa.
Alafu ona huyu mwingine sasa venye alinitumia.
Omena yetu ndio iko ready.
Tena.
Nataka Neli apeleke kwa nyumba. Neli?
Tena.
Jim?
Huyu ni mwizi. Hawa ni wale maconmen wanakutumianga hiyo. So huwa wana target watu wengi. In case sasa kama wapate mtu kama Uncle Philip.
Nyanya kwanza hajakumbuka mafuta. Ameenda kutoa nyanya.
Uncle Philip si unajua kuna deno shule. So wakipata Uncle Philip na wapate message kama hiyo, Uncle Philip anasikia, "Guy, mtoto wangu ameibiwa, amevunjiwa box. Hebu nitume pesa."
Sasa.
Ukituma ni hivyo, umetumia conman. Hivyo ndo wanasanyanga pesa. Hiyo omena ni tamu. Dry fry.
Wet fry, dry fry.
Oh, wet fry.
Sasa umesoma. Isome mwenyewe scroll.
Ni same person.
Huyu ni mwingine sasa, mwanamke pia hivi nilimpigia simu na nikasema na baadaye tupatane wapi? Akabana luzi mrujo akasema kwamba user busy. User busy.
Ani maconman.
Akaba nono ngana kama ndi natuma pesa. Ali yeye tuma tu anunuliwa haraka. Sasa akinipigia akasema mimi ati bwana.
Huyu nani mwingine anajifanya pastor? Anataka utoe sadaka ya 499 kwa M-Pesa number.
Halafu na nyanya. Mwambie tu nyanya mbili.
Ati umtumie sadaka ya 499 alafu akwambie nani alifunga maisha yako.
Sasa maisha gani yenye umefunga maisha?
Achana huyu. Hawa ni wezi hawa. Hawa ni wale wezi wenye si lazima wakushika wakupige ndio wakunyang'anye pesa. Wanakuibianga tu. Ukikuwa tu fala fala hivi kidogo na unawatumia pesa. Mboga ziko moba hapa.
Hakuna yenye imeiva hapo.
Umefura nini wewe?
Iko.
Na siku hizi ngoma yake Elia amenyamaza aje?
Ni kichapo.
Kama na sukari.
Ila haraka.
Yaende haso.
Wana wacho kavinyenyi vyo kupa wakano ukila.
Kama nyanya hiyo hata naweza kukula nayo niweke supu.
Nasikia ati Ande haso alimkalia akampiga wana.
Enye mumanya ne bana
Namfanya
Si supu kwa sawa.
bararonga.
nikufura ati kidogo.
Ne babana bararonga si.
Si kuna mboga zingine za nilipika jana zikabaki si zitani.
Namwe sema ta.
Game. It's a rich